Haiwi sawa kabisa. Kwa hiyo pale anabidi mwanaume aweze kumudu walau kwa dakika 5 mpaka 7.
Okay.
Sio ameingia tu joto lishamzidi ameshakaa, ile tunasema na nguvu nazo zimeshuka.
Eh. Mfano wanakuwa kila siku niko vizuri, unajua kuna muda unasema hivi leo nimelogwa nini, shangai nimeweka tu mambo hiyo hiyo, hisia imezidi.
Hiyo unakuta hisia ilimzidia. Ndio maana nasema kwa watu ambao wanaishi pamoja na kwa watu ambao wanaonana kwa msimu, wengine kwa likizo, wengine hadi weekend, ni tofauti.
Eh, okay. Amesema mwanaume akinenepa maumbile yanakuwa madogo. Je, mwanamke akinenepa maumbile yanakuwa vipi?
Sisi ni kina, sisi ni kina.
Eh,
Nyinyi ni vitu vinachomoza mbele, lakini sisi ni kina.
okay.
Mm-hmm.
Sasa vipi sasa? Hebu tupe fafanuzi.
Yaani nasema kwamba wanaume kadri unavyozidi kunenepa,
Mm, mm, mm,
ile utanukaji wako na misuli ya uume nayo inaenda kutanukia umo kwenye mafuta.
mm,
Unakuta wenye vitambi navyo uume unarudi ndani, unlike hawa wembamba.
mhm, okay.
Kwa mwanamke ni tofauti, kwa sababu sisi ni kina tu.
Mhm,
Ndo nikakwambia hata kwa hawa wanawake ambao wamejifungua, sisi tunatanuka na kurudi, lakini kuhusu kina kikogo tu vile vile, japo kuna wengine vina vyao ni virefu sana, wengine ni vifupi sana, lakini ni mazoezi.
okay. Mm, mm,
Wanasema kinavyotumika kinaimarika, sayansi hiyo, isipotumika inapotea.
mhm. Kwa
Mwingine unakuta mtu wake ni yule anakuja kwa wiki, mwingine wanandoa wapo kila siku, mwingine ni mpaka likizo.
mhm, mhm,
Kwa hiyo huwezi ukasema hawa watu waende kwa idadi hii, ni tofauti.
okay.
Lakini tunaangalia, je, umemridhisha mwenzako kiasi gani?
Hapa kabisa tupunguze sauti.
Ndio, ndio.
Sawa?
Naweza nikasema hata moja is enough, lakini moja yenyewe ya dakika 2 kweli?
Okay.
Unakuta mwingine anaenda kimoja cha dakika 2. Kweli unaweza ukamwambia uende kimoja?
Sasa kimoja sikile kuna yule mtu ambaye ukimwona unasema yani nikimwona kabisa ni cha kwanza na kipia kwa chini ni washukuru mababu.
Kushukuru. Mwingine alisema moja anaenda kupiga nida kwa kumpa uraia.
Eh, unajua kuna wale watu ambao ukimwona unasema yani nikimwona huyo yani ile ya kwanza tu yani naweka chini kwanza, naweka chini kwanza yani ni washukuru mizimu yani.
Kushukuru kutoa uraia ya mizimu.
Sasa yule lazima kusema kweli lazima iwe haraka haraka. Una mtu ambaye ulikuwa unamfisia kila siku unamkubali moyoni mwako, halafu unapata si chap chap hapa jamani.
Sasa ndio umeona sasa kama hivi vipimo ni viwili tofauti.
Ehe,
Tunaongelea nje na tunaongelea ndani.
yeah,
Hawa wa ndani jamani, hizi juhudi ziendane na uhitaji.
ehe,
Ukiona mwenzako bado huyu anaonekana hajaridhika, muongeze.
okay, mhm,
Hakuna kiwango maalum, lakini tunachosema hapa ni kuridhishana.
ni kuridhishana.
Unaweza ukaenda moja ndefu au ukaenda tatu fupi fupi, lakini as long as mwenzako amefanyaje?
Mm, amefika.
Ameridhika na kufika.
Kwa kila mtu ana namna yake ya kufika.
Kila mtu ana namna yake. Wengine wanatoa hadi mikojo, unajua?
Ah, yeah, wewe.
Mikojo hii kabisa ambayo unakojoa.
Ehe,
Kuna wanawake wengine wanakuwa wanakosa ile nguvu kabisa ya misuli yao, hadi kama ana mkojo anauachia pale pale.
okay.
Hao wanaeleweka pia.
Mm.
Kama mzururaji utakuwa umekutana nao wanawake. Lakini wengine unakuta ni kiasi tu, lakini pia unamwona msisimko ule, mapigo ya moyo nayo yanakuwa yanaenda mbio ya muda ule.
Eh, ukiweka hiyo yes, eh. Mm.
Mm-hmm.
Na kwa mtu ambaye akiwa kwenye tendo anatokwa na maji mengi sana, ni shida au kawaida?
Kuna wengine nayo ni inakuwa imepitiliza.
Mm.
Mimi nimekutana na mmoja anasema, yani mwanamke wangu kama hutokaa na kitambaa cha kuwa unafanya unamfuta, unafanya unamfuta, basi hamna kitu utasikia.
Mm. Ah, yeah.
Maji yanakuwa ni mengi kupitiliza.
Okay.
Ile nayo inakuwa nayo si sawa.
Mhm.
Mm-hmm. Japo ni kwa sababu ile haiwi ule ute, ni maji kama unavyoona maji wana produce.
Mm. Mhm.
Ile nayo inakuwa ni maambukizi wamepata, ambapo inapelekea lile eneo kuwa lina produce hayo maji. Kama unavyoona wengine wanatoka uchafu, yule anakuwa anatoka maji.
Mhm.
Lakini pia inatibika, ni aina tu ya bakteria wakiwa wanatibika yanaondoka, unabaki ule ute husika ambao unahitajika kwa ajili ya performance.
Mm. Ah, kumbe ndo hivyo eh?
Mpaka mtu mwingine anapata ile hali ya kuweza kuisikia kwamba fulani ananuka.
Yeah.
Na kuna baadhi ya wanawake hata akikaa hapa akinuka nzi anakuja kutua.
I see.
Yani inakuwa ni harufu, yani ile harufu inakuwa ni kali chronic kiasi kwamba akikaa hapa anavoinuka nzi wanatua.
Yaani kuna wanawake mm.
I see.
Na wanakuwa hawapendi.
Mm.
Wengi wao kusema hawajijui sidhani, lakini mimi nishakutana nao baadhi ya mabinti ambao unakuta wana harufu, lakini she's just fine kwamba hajui yeye mwenyewe kinachoendelea, lakini harufu ni kali ama ni wanaamua tu kupuuzia.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Basi kama hivyo. Lakini ile mara nyingi inakuwa ni infection ambazo zinatibika, kuvumilia haya ma UTI, fungal infection, mtu anaona uchafu unamtoka yeye anaona ni uchafu wa kawaida.
Mm. Mm.
Narudia mabinti, hakuna uchafu wa kawaida.
Hakuna uchafu wa kawaida.
Hakuna. Tunasema kweli vagina is never dry, kwamba vagina muda wote inakuwa wet.
I see. Mm. Mm.
Ukigusa vagina nayo ikawa ni kavu moja kwa moja, nayo pia ni matatizo, eh?
Mm.
Inakuwa wet, alafu na kuna ile wet ya msisimko kwamba inakuwa overwet, lakini uchafu ni uchafu.
Mm. Mm.
Unakuta mtu hadi anavua chupi, kuna zile discharge zinakuwa pale.
Mm. Okay.
Nyingine ni nyeupe, zinaambatana na harufu ama zinaweza zisiwe na harufu.
Mm.
Wengine hadi anakuwa anapata mwasho, lakini wale wanahitaji matibabu.
Yeah. Okay. Okay.
Sio hali ya kawaida, wanahitaji matibabu.
Mm. Mm.
Zipo tiba ambazo ni cleanser, mtu anaweka anasafisha uke, maana ile inaanzia juu kwenye kizazi.
Mm. Yeah.
Anasafishika anakuwa sawa. Lakini pia tusipuuzie haya mambo ya UTI. Leo umeumwa, umekunywa maji mengi, umetulia, hujaenda kupata msaada wa kidaktari ama kwa mtu yote mwenye utaalamu wa afya, eh?
Mm.
Unajua mambo ya kizazi ni very sensitive, eh?
Yeah.
Ndio mwisho wa siku ule uchafu unaenda una block mirija ya uzazi, mtu anakuja anapata na changamoto za kizazi.
Mm.
Kumbe kwa kupuuza tu haya mambo ambayo ni madogo madogo lakini ni ya muhimu.
Lakini ya muhimu.
Ndio.
Yeah.
Hawa wa ndani jamani, hizi juhudi ziendane na uhitaji.
Ehe.
Ukiona mwenzako bado huyu anaonekana hajaridhika, muongeze.
Okay.
Hakuna kiwango maalum, lakini tunachosema hapa ni kuridhishana.
Mhm. Ni kuridhishana.
Unaweza ukaenda moja ndefu au ukaenda tatu fupi fupi, lakini as long as mwenzako amefanyaje?
Mm. Amefika.
Ameridhika na kufika.
Sasa kuna mwingine aka comments, asilimia kubwa za comments wanaume wanasema oh, mtu mwanaume rijali kuridhika ni yule ambaye anamuridhisha mtu wake.
Yeah.
Sasa anamuridhisha vipi?
Ni kile kitendo cha kuona mwenzangu sasa na yeye amefika, tunasema kile kilele amekiona au tumekiona kwa pamoja.
Mm. Mm. Mhm.
Unaelewa, eh?
Mm.
Sio ile wewe umeenda umeshaona umepata basi imekutosha wewe. Kama umeona wewe umepata raundi ya kwanza, na kweli kuna muda ile inakuja inashindwa kuzuilika, eh?
Mhm.
Mwanaume unakuta ameshafika, lakini uweze kumridhisha. Sio umerudi tena, mwanzo ulienda mbili, sasa hivi umerudi unaenda moja.
Sasa kuridhisha na maana gani? Kuridhisha hapo mbona kasikuelewi na wewe?
Kuridhisha ni ile hali ya kumfanya mwenzako naye afike, sio ufike tu wewe, lakini uweze kudumu kwenye lile tendo mpaka mwenzako naye akaridhika.
Eh. Okay. Sasa nitajuaje kama anafika?
Utamuona kwa mwanamke,
Maana kuna wengine hawezi, yani kuna wengine hujui kama mimi mtu wangu anafika kasa ngapi yani.
mwanaume sasa. Mwanamke unakuta viungo vinakosa nguvu, yani utaona tu hata ile misuli mwanamke ndani anakuwa akifika anashindwa tena kukaza.
Mhm.
So unajua kuna ile kufinyia, eh?
Ehe. Yes.
Mwanamke akifika hata ule uwezo wa kusema afinyie anashindwa, na yeye
Ah, kwa hiyo anakosa nguvu ya kuendelea.
anakosa, na yeye unamwona kabisa huyu mwenzangu sasa.
Mhm.